Shirika la Kimataifa la Uhifadhi wa Mazingira na Wanyamapori WWF limesema Tanzania inaweza kuanza kunufaika na utalii mpya wa samaki wa kipekee aina ya Papa Potwe wanaopatikana katika kisiwa cha Mafia mkoani Pwani. Zaidi ya Papa Potwe 100 wamerejea kisiwani Mafia baada ya WWF kuanza kusaidia utunzaji wa mazingira ya pwani ya Bahari ya Hindi. Akizungumzia maadhimisho ya Siku ya Uvuvi Duniani inayotarajiwa kufanyika Novemba 21 kisiwani humo, mkurugenzi mtendaji wa WWF Tanzania Dr. Amani Ngusaru amesema katika maadhimisho hayo watamtumia samaki huyo kuhamasisha utalii wa ndani kwa kuwa anaweza kuchangia katika kuinua uchumi.
Hasa kwa upande huu kuwasaidia watu wa na halmashauri za ambazo ziko kwenye coastal areas. Sehemu kama Zanzibar imejiuza vizuri sana kama destination kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kihistoria, na Mafia inajiuza vipi? How do we sell Mafia as a destination? Kuna reefs, kuna diving, sasa kuna potwe. Kwa hiyo tunachokifanya wiki ijayo as part of commemoration of this World Fisheries Day, tuta unveil statue, ni sanamu kubwa la whale shark kwenye roundabout kubwa pale Mafia, na tutakuwa na billboards na tutakuwa na machapisho na maandiko ambayo tutayazungusha, kwa sababu watu wasiposoma wanakuja kufanya nini? Hawajui kuhusu habari hizo. But we need to write, we need to publish kwenye website kwamba we can promise a tourist akaja Mafia akaswim na whale sharks. Na data tulizo nazo, we have 100 to between 100 and 150 animals that are swimming in Mafia waters at the moment.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa rasilimali za bahari Dr. Mathias Igulu amesema usalama wa Papa Potwe ndio uliofanya shirika hilo kusaidia katika kumtunza.
Kama mdau mmojawapo katika pwani ya kusini, ukijumlisha wilaya ya Mafia, tuna mradi ambao tumefadhiliwa na Umoja wa Ulaya, vile vile na sisi WWF tumeweka hela zetu pale kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Tunasaidia wanajamii kuanzisha vikundi vya uhifadhi na vile vile tumezisaidia halmashauri kuhakikisha kwamba wanakuwa na sheria na sera ambazo zinasimamia rasilimali za bahari vizuri zaidi. Kwa hiyo mchango wetu unategemeana na eneo, upande wa juu wa halmashauri au upande wa idara ya uvuvi na vile vile kwa wanajamii. Kwa hiyo kuna kiasi kikubwa cha investment ambacho kimefanyika.
Amesema awali samaki hao walitoweka, lakini sasa wamerejea kwa sababu mazingira yanawaruhusu.